Kwa hiyo mikakati ipo na tumejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba mtalii anapofika katika hifadhi yetu hii ya taifa anapata huduma bora kulingana na viwango vya kimataifa. Lakini tunaimarisha pia miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara tunataka kuiongeza hii miundombinu ya barabara tufikie angalau kiasi cha asilimia 75 kulinganisha na asilimia iliyopo sasa hivi ya 50 ambayo ndio zinazopitika. Kwa hiyo tumeweza tutaongeza hiyo miundombinu ya barabara, lakini kupitia juhudi za kutangaza hifadhi kupitia filamu ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, wawekezaji nao pia wameongezeka sana katika hii hifadhi. Sasa hivi tuna ile hoteli ya Mikumi Wildlife Lodge ambayo kwa sasa inalaza wageni mpaka 80. Tunasema huyu ni mtoto mgeni. Hii lodge ilikuwa imekaa muda mrefu, miaka mingi, lakini sasa hivi kama mnavyoiona ni mpya na inaweza kulaza wageni na inapokea wageni. Kwa hiyo wale wageni waliokuwa wanatoka Zanzibar wanasema hawana sehemu ya kulala, sasa hivi wanaweza kuja kutoka Zanzibar wanalala hapa Bandas, wanalala Mikumi Wildlife Lodge pamoja na hoteli mbalimbali zilizoko pembezoni mwa hii hifadhi na kuweza kuchukua siku nyingi zaidi. Lakini kwa upande wa mwingine tunaimarisha miundombinu ya malazi. Kwa hifadhi ya taifa hii ya Mikumi tumeongeza maeneo ya kulaza wageni. Kama mlivyoona hapa tulipo ni maeneo ya bandas, lakini tumeongeza cottages ambazo zitaongeza idadi ya vitanda vya kulaza wageni. Lakini pia tumeongeza huduma ya kutoa taarifa mbalimbali kwa wageni, tunaita VIC, Visitor Information Center, ambayo iko karibu na lile lango la kuingilia wageni. Lakini kuondoa ule msongamano wa wageni na kuongeza huduma, kwa sababu tunataka mgeni akifika kwenye lango atumie takribani dakika 3 mpaka 5 ameshapata huduma na ameshaanza kufanya game drive.